Habari za leo ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Janeth Joel Rite, katibu wa Bunge na Serikali za Mitaa ACT Wazalendo. Tumewaita hapa kuzungumza nanyi mambo machache sana, ambapo mnamo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu 2018 mpaka tarehe 9 mwezi wa tatu chama chetu cha ACT Wazalendo tulifanya ziara nchi nzima kwenye maeneo ambayo chama kilipata ridhaa ama tulikuwa na madiwani. Dhumuni kubwa la kutembelea maeneo hayo ilikuwa ni kuwashukuru wananchi kwa namna ambavyo wametuamini na kuweza kutupa ridhaa ya kuongoza kwenye hizo kata. Lakini pia ilikuwa ni kusikiliza kero za wananchi mbalimbali kwenye maeneo hayo, kujua nini changamoto ambazo wanapitia kwenye maeneo hayo ya kata hizo ambazo zinaongozwa na ACT Wazalendo. Kupitia ziara hii tulishuhudia athari zitokanazo na sera mbovu za serikali. Huduma zinazotolewa na serikali yetu zinaonekana kuto kuwajali na kuwathamini na kuwabeza na kuwasukumia mbali wananchi kutoka katika uso wa matumaini. Na tuligundua kwamba wanaopata shida hizi ni wavuvi, wakulima na wafugaji. Upatikanaji na utolewaji wa huduma za kijamii katika maeneo haya zimekuwa ni duni, ambazo hazikidhi haja na malengo ya wananchi kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Hivyo basi, tulipotembelea maeneo haya baada ya kusikiliza hizi kero, ACT Wazalendo ni chama cha kijamaa. Tunajitambulisha kama chama cha kijamaa, lakini yenye falsafa ya siasa za maendeleo. Kwa hiyo chama chetu kinao wajibu wa kuwaunga mkono wananchi wanyonge katika mapambano ya kushughulikia kero zao. Hivyo basi, tuliazimia mara baada ya kutoka kwenye hii ziara kuhakikisha ya kwamba tunaanza kutengeneza harambee ambayo itasaidia kuondoa kero mbalimbali kwenye haya maeneo yetu. Ikumbukwe kwamba kuna maeneo ambayo kwa mfano kata ya Kikeo kule Mvomero Morogoro hawajawahi kuwa na barabara toka kuumbwa kwa ulimwengu huu wa kwetu. Kwa hiyo tulipofika sisi ACT Wazalendo ndo tulikuwa wa kwanza kuingia kule na bodaboda, lakini katika hali ngumu ya kuruka na zile bodaboda maeneo ambayo yana mashimo, mabonde, lakini sio maeneo yote ambayo tuliweza kupita na bodaboda. Kwa hiyo kero kubwa na changamoto kubwa iliyokuwepo kwenye kata ya Kikeo ilikuwa ni ukosefu wa barabara. Toka tumepata uhuru hawajawahi kuwa na barabara. Kwa hiyo waliomba vifaa mbalimbali vya kuweza kutengeneza barabara. Basi tulipomaliza ziara hii ya kutembelea hizo kata mbalimbali, tulikuja na kuanza harambee. Harambee hiyo ambayo leo tumeona tuzungumze na nyie na kuwapa mrejesho wa hiyo harambee, kwa sababu baada ya ziara kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe alizungumza na waandishi wa habari na kuelezea namna ambayo kata nyingi zimegubikwa na umaskini wa huduma za afya, lakini pia kata nyingi zimekuwa hazina shule. Tumekwenda Morogoro, tumekuta shule moja imeezekwa kwa makuti na imegawanyika, watoto nusu wanaangalia mbele na nusu wanaangalia nyuma. Watoto wa darasa la 3 na la 4 wako kwenye darasa moja. Kwa hiyo tulipotoka huko tukaona sasa tuanze harambee. Tumechangisha fedha na tumepata milioni 42 na elfu 62. Fedha hizo tumenunua mabati 1337 kwa ajili ya ukarabati wa shule na zahanati, lakini pia tumenunua vifaa vya miundombinu kwenye kata ya Sale kule Arusha Ngorongoro. Kata hiyo ilikuwa imejengwa matenki kwa nguvu za diwani pamoja na wananchi kwa kushirikiana, wamejenga tenki la maji, lakini ilikosekana valve tu ili maji yaweze kutoka na wananchi waweze kupata huduma. Kwa hiyo pia tumenunua valve katika kata ya Sale kule Ngorongoro, vifaa vya kukarabati barabara kwenye kata ya Kikeo kama nilivyosema hapo mwanzo, lakini pia tumesambaza mabati kwenye kata ya Misungwi mabati 100, kata ya Sumbugu mabati 100, kata ya Kikeo mabati 100, kata ya Sale mabati, kata ya Hanang kule Mbulu na yenyewe tumepeleka mabati, Nambis tumepeleka mabati, Morogoro Tomondo tumepeleka mabati. Lakini kama nilivyowaambia hapo mwanzo, pia tulikuta kuna changamoto kubwa sana ya swala zima la maji. Kuna maeneo ambayo tumekuta wananunua ndoo moja ya maji shilingi 700. Mwananchi wa kawaida wa hali ya chini ambaye kipato chake kwa siku hakifiki shilingi 700, lakini wananunua maji shilingi 700.
Na wanatoka umbali wa kilomita zaidi ya 30 mpaka 40 kutafuta hayo maji ambayo yananunuliwa. Kwa hiyo kwenye maeneo kama hayo tayari mtaalamu wetu yuko site anakagua kuona kama kiwango cha maji kinapatikana kwenye maeneo hayo, na tumemlipa pia kupitia fedha hizi ili kuweza kufanya uchunguzi wa kugundua kama kuna maji. Tutachimba visima kwenye hayo maeneo. Kama tulivyojitanabaisha, ACT Wazalendo ni chama ambacho kinafanya siasa za maendeleo. Tafsiri yake ni kwamba siasa hizi zinapaswa ziwaguse watu wetu. Lakini nini lengo na madhumuni? Lengo na madhumuni ni kwamba kwenye hizi kata ambazo wananchi wametuamini na kutupa ridhaa, tunazifanya kuwa ni maeneo yetu ya ukombozi, liberated zone, maeneo ya ukombozi ambayo maeneo haya sasa yatakuwa ni mfano kwa maeneo mengine pale ambapo wananchi watatupa ridhaa ya kuongoza majimbo kwenye kipindi kinachokuja, ya kuongoza kata zingine kwenye kipindi kinachokuja, kwa sababu ukizingatia maeneo ambayo tumetembelea ni kata ambazo haziko manispaa ya Kigoma Ujiji, manispaa ambayo tunaiongoza sisi. Tumetembelea kwenye zile kata ambazo tuna madiwani tu lakini hatutengenezi manispaa. Kwa hiyo ufanyaji wa hizi kazi ama kukarabati haya majengo, kufanya siasa za maendeleo kwenye maeneo haya itapelekea kuona mfano kwamba ACT Wazalendo mkitupa nchi, namna gani tutaongoza nchi, namna gani tutaongoza majimbo, namna gani tutaongoza hizi kata zetu. Ni maeneo yetu ya mfano ya kuyafanyia kazi. Tunaposema ACT tunafanya siasa mbadala, ni chama mbadala, ndio maana sasa tunaonyesha kwa vitendo namna gani ni chama mbadala
Okay. Labda Mheshimiwa Janeth Rite, ni kwa situation ya siasa inavyoendelea hapa nchini, nafikiri ninyi kama ACT Wazalendo, yani na safu yako ikiongozwa na kiongozi wa chama ACT Wazalendo ndugu Zitto, mmejipangaje sasa kwa wimbi lililopo sasa hivi?
wa chama.
Inaonekana hata vyombo vya habari vinakuwa vinaminywa sana uhuru wake na lakini na hatua zinapojitokeza kwa wanaharakati kama ninyi pia, lakini nguvu inakuwa ni ndogo sana, respond na watu wengine wanaogopa. Ninyi kama chama ambacho kinaleta challenge kwenye nchi, mmejipangaje juu ya kuwaokoa na sisi wanahabari tuweze kupata kutumika katika nchi yetu ambayo Mungu ametupatia?
Asante. Kwa sisi kama ACT Wazalendo tunaweza kusema kwamba tumekuwa ni chama cha kwanza ambacho tumekuwa tukiwasemea makundi mbalimbali na tumeondoa uoga, kwa sababu katika maisha ya kawaida unapojitoa mwanga kwa ajili ya kutumikia watu wengine ni lazima uondoe uoga. Tumeondoa uoga na ndio maana tumekuwa tukisemea wananchi wa kawaida, ndio maana tumekuwa chama mbadala. Tumezungumza sana kwa habari ya uhuru wa vyombo vya habari. Ilikuwa ni chama cha kwanza kufanya mkutano pale Mbagala na kuzungumzia uminywaji wa demokrasia ndani ya nchi yetu. Tumezungumzia hiyo. Lakini pia tumezungumza sana kwa habari ya mwandishi wa habari ndugu Waziri alotoweka yule. Tumezungumza, ni chama ambacho kimekuwa tukizungumza bila uoga na kusema. Jambo kubwa na la msingi ni wananchi kutuunga mkono na kutupa support, kuona kwamba wapo watu ambao wameamua kuwa mbele kwa ajili ya kuwasemea. Kwa sisi tumejipanga kimkakati kuendelea kuwa sauti kwanza ya watu, kwa sababu kuna kipindi ambacho tunaita waandishi wa habari wakifika hapa wanakuta tunazungumzia mbaazi. Wanasema hiki chama kinazungumzia mbaazi, wanashangaa. Lakini leo mtaona soko la mbaazi limeporomoka, maisha ya watu yameharibika, kwa sababu watu wengi waliinvest kule wakijua kwamba watatoka kimaisha. Kwa hiyo kimekuwa ni chama cha wananchi, chama ambacho kinashirikiana na wananchi. Lakini pia tulizungumzia korosho, tukazungumza tukasema kwamba wananchi hawajapelekewa salfa, tukazungumza mwaka huu uzalishaji utakuwa mdogo. Na juzi umeona bungeni kwamba jambo lile limekuja kuibuka. Ni sisi tunafanya research. Kwa hiyo kujipanga kwetu ni kushuka chini, kuzungumza na wananchi, kujua nini kinaendelea, na hatutakata tamaa, tutaendelea kusonga mbele, sauti zetu tutazipaza. Sisi tumeamua kwamba tutakuwa sauti za wanyonge.
Sawa. Sasa hivi kuna Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza uchaguzi katika baadhi ya maeneo ambayo yako wazi katika nchi yetu ya Tanzania. ACT Wazalendo mmejipangaje sasa kuweza kuhakikisha kwamba mnatoa hatamu katika maeneo ambayo yako wazi?
ACT Wazalendo tumejipanga na tayari kama alivyozungumza mwenezi wa chama wakati wa mwanzo wa mahojiano, tumejipanga na tumeshaainisha maeneo yetu ambayo ni ya kimkakati, maeneo ambayo ACT Wazalendo tunaweza kushinda, na hii ni kutokana na ombi la Chama cha Demokrasia na Maendeleo kiliomba kushirikiana nasi katika msiba kule Buyungu Kigoma. Kwa hiyo lakini pia Kamati kuu iliketi wiki iliyopita na yenyewe pia imetoa mapendekezo yao, kwa sababu nyie waandishi mnaona kwamba mapendekezo gani yalitolewa na kiongozi wa chama cha Chadema, lakini kiongozi wetu naye alipata nafasi ya kuzungumza pale na waliulizana maswali mbele ya wananchi kwamba je, mko tayari kushirikiana na nini? Lakini sisi lengo letu ni kuutoa huu ukoloni ambao unaendelea. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana na vyama vingine ili kuhakikisha kwamba maeneo haya kama ambavyo nimekueleza kata ambazo tunaziongoza nini tumefanya. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana na kuchukua kata zingine na kuondolea wananchi kero. Kwa hiyo mimi naamini kwa staili hii na namna ambavyo tumefanya, wananchi wanaona, wanasikia. Kwa hiyo tumejipanga kuchukua kata zingine zaidi ili kuhakikisha kwamba chama chetu kinatekeleza falsafa yake ya siasa za maendeleo kwa maana ya kuwahudumia wananchi.
Sawa, Mheshimiwa Janeth Rite, umetuambia kwamba mmefanya mambo mengi katika kata mbali nani maeneo mbalimbali ikiwemo Simiyu wapi na huko wapi Hanang Mbulu. Mkipewa hatamu sasa ya kuchukua dola, yani nchi, ACT Wazalendo mmejiandaaje kulihudumia taifa ili kusudi liweze kuona kwamba kumbe waliokuwepo kuna vitu walikuwa havifanyi na ninyi mmekuja na kitu kipya?
Ya, hata sasa watakuwa wanaona kwamba waliopo hawajaweza kufanya, waliojitanabaisha kwamba watafanya, ambao walishawahi kupewa ridhaa kwenye maeneo yao, na wao pia hakuna walichofanya. Lakini ACT Wazalendo tukiwa chama kidogo ambacho sasa tumetimiza miaka 4, tumeweza kufanya mambo haya ya kwenye kata ambazo tumechaguliwa. Lakini pia tuna serikali za vijiji ambazo tulichaguliwa pia. Tuna wenye viti wa vijiji, wa vitongoji, wa mitaa. Tumetengeneza sehemu zingine tumetengeneza halmashauri za vijiji. Tuna wenye viti wa vijiji karibu 60. Kwa kwenye maeneo yetu yale kuna kazi zinaendelea. Tafsiri yake watu wengine waje wajifunze kwetu. Tumesema haya ni maeneo yetu, zoni zetu ama maeneo yetu ya mfano. Kwa hiyo wananchi wanaona mifano kwenye hizi kata, na ndivyo tutakavyofanya kwenye majimbo tukipewa ridhaa, na ndivyo tutakavyofanya kwenye taifa. Maana kama chama kidogo tumeweza kufanya hiki, vyama vikubwa vimeshindwa nini? Kama chama kidogo tumeweza kukusanya milioni 42 na tuna upungufu wa nakisi ya milioni 33 ambazo sasa tunawaomba wananchi tuendelee kuchangishana kama tumechanga hizi ili tuweze kumalizia changamoto kwenye hayo maeneo yetu. Kwa hiyo tutakachokifanya ni hiki ambacho tunafanya sasa kwenye zoni zetu ambacho wananchi wanakiona, ndipo ambapo tutakapopewa dola tutafanya zaidi ya hivi, kwa sababu Tanzania sio maskini, tuna rasilimali za kutosha ambazo watu wachache wanajinufaisha nazo. Pesa nyingi zinapotea, hazijulikani zilipo. Hivi juzi juzi umesikia bilioni trilioni 1.5 haijulikani ilipo. Lakini sisi chama kidogo, ndio maana baada ya kukusanya hizi pesa ndogo lazima tuwaite tena waandishi wa habari na wananchi kuwajuza pesa zao zimefanya nini na waweze kuona nini imefanya, transparency kwa maana ya uwazi, na ndivyo tutakavyokuwa hata tukishika dola
Asante Mheshimiwa Janeth Rite, katibu wa Bunge na serikali za mitaa.
na serikali za mitaa. Yes.
Uongozi wa serikali ya awamu ya tano unaongozwa na Rais John Magufuli.
Yes.
Tunaamini katika mazuri pia na mabaya yapo. Unafikiri uongozi wa serikali ya awamu ya tano ni kipi ambacho unaweza ukaona at least hiki, pamoja na kwamba ni wapinzani, unajua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kuna kitu gani ambacho serikali hii imefanya au hakuna kabisa ambacho imefanya? Karibu.
Yaani kimsingi ni hivi, naweza kusema serikali ya awamu ya tano imefeli. Kwa nini imefeli? Imefeli kwa sababu nini kipaumbele chetu? Kipaumbele chetu ni ndege, ama kipaumbele chetu ni maji, ama kipaumbele chetu ni umeme? Kwa hiyo nini ambacho kinagusa wananchi? Au tunataka flyovers, au tunataka nini? Kwa hiyo ili wewe uwe kiongozi bora, ili wewe uonekane umefaulu, maisha ya wananchi uyaguse moja kwa moja. Kwa mimi naweza kusema kwa upande wangu, kama maoni yangu, kwamba serikali ya awamu ya tano imefeli kwa sababu mwananchi wa Tomondo anayekunywa maji na mbwa na ng'ombe na wadudu hapandi ndege. Mwananchi wa Kikeo ambaye hana barabara hapandi ndege. Na tunasema hii ni serikali ya wanyonge. Mnyonge yupi sasa? Anayekunywa maji na wanyama ama yule ambaye anatafuta kupanda ndege? Kwa mimi, kwa upande wangu, unaweza ukaliona wewe jambo zuri kama kiongozi, lakini je, limegusa watu wako? Tumekwenda hospitali moja, tumekuta ina muuguzi mmoja ambao muuguzi akiumwa hospitali inafungwa, mama wajawazito bado wanajifungua na wakunga kama wapo karibu. Inasikitisha. Kama kuna mazuri yaanze na wananchi.
Hayo ndio maoni yangu.
Tunapokwenda kumaliza, Mheshimiwa Janeth Rite, Katibu wa Bunge na Serikali za Mitaa kutoka ACT Wazalendo, leo hii ukipewa uteuzi na Rais Magufuli, utakubali, utakataa au utafanya nini?
Kwanza asisubutu, kwa sababu mimi sitaweza kushiriki kwenye maeneo ambayo ya uvunjaji wa demokrasia kwa kiwango hiki. Wananchi wanalia kila sehemu, watu wanakufa, wanapotea. Meya wa Kibondo kule Kigoma ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Kwa mimi mikono yangu haiwezi kushiriki na watu ambao hawawezi kutatua kero na changamoto za wananchi. Kwa mimi binafsi siwezi kukubali, na ndio maana sijateuliwa.
Kauli yako ya mwisho, neno lako la mwisho kwa Watanzania wanaokutazama kutoka BMTV Tanzania.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba wananchi watuunge mkono. ACT Wazalendo tuna dhamira njema sana, na ndio maana tumeweza kufanya haya tuliyoyafanya, mambo ambayo vyama vingi vimeshindwa kufanya, lakini ACT Wazalendo tumefanya mambo ambayo yamegusa wananchi. Kwa hiyo wananchi wakituunga mkono, naamini kwamba chama pekee, chama mbadala cha kulikomboa taifa hili ni ACT Wazalendo. Asante sana, nashukuru.